Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa maombi. Ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kwamba ni kibaya kwa Muislamu kama kudharau maombi. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Mungu hajali kutuangamiza, hajali kutupa mitihani, hajali kutupa balaa, hajali kutupa majanga, lakini kinachofanya ajali asitupe haya matatizo ni dua. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ad-duau silahul mu'min, dua ndio silaha peke yake ya mu'min. Ikiwa mu'min afaa kusema mimi nina silaha za kisawasawa, basi silaha kubwa ni dua. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baina al-maghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Walikuwa mbali na dini hii ya Uislamu Mwenyezi Mungu awaweke karibu. Na sisi tuliozaliwa katika hii dini Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika dini yetu. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika akili yetu. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika imani yetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu. Tufe hatuna deni la mtu. Tufe tuna radhi za wazee wetu. Tufe tuna radhi za mtume wetu. Tufe tuna radhi za Mola wetu. Kadhalika wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu na wao atawajalia wapate waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea hadithi za kitabu Al-Arba'in An-Nawawi na tumefika hadithi ya 20. Sasa tuingia hadithi ya 21 ambayo hadithi yenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imesimuliwa na Abi Amru wa qila Abi Amrata Sufyan bin Abdullah Thaqafi radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak qala qul amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Hadithi inayotuonesha kwanza umuhimu wa kuchagua mtu wa kumuuliza. Pili, umuhimu wa suala. Suala gani utauliza? La kwanza, chagua unayemuuliza ni nani. Sio kila umuonaye wewe tu jiulizie. Mwingine atakwenda kukupa habari kisha ujute, sema sikujua kama hajui. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia kwamba moja katika alama za akhiru zaman ni mautul alulama, ni kufa wanazuoni, mpaka kukosekane Basi kisha watu watachukua ruasan juhala, watu hawakusoma, hawajui, la yaarifu kuuhu an bu'ihi, hawezi hata kutofautisha baina alku'i walbu'i. Faaftau, wakaulizwa masala katika dini, fadhallu wa adallu, wao wenyewe wamepotea na wakawapoteza watu. Huyu sahaba Abi Amru au Abi Amrata Sufyan bin Abdillahi Athaqafi. Na ni uzuri mtu akitaja jina ataje na jina la mzazi wake na kabila yake, kama unayo ile kabila, kama huna usiipatike tu ukasema mimi ndiye kina Lemki Alawi. Basi bakia hapo hapo, tosheka na hapo hapo. Na saa ingine pia, saa ingine si uzuri kumwambia mtu ehe, kina nani, mtu mwenyewe ametaja mimi naitwa Izzuddin, hakutaja kila mmoja, mimi naitwa fulani bin fulani bin fulani, mwingine mimi naitwa fulani bin fulani, wewe mimi naitwa Izzuddin. Nyamaa, pengine maskini mwanaharamu watakajipatike majina hana. Basi Izzuddin tu haina mbele, haina baba, haina mama, la wewe jua hilo hilo. Lakini mtu kiwa unayo nasaba, jinasibishe nayo, jitegemeze nayo. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, minal jafa, ni katika tabia ya ukavu, an yaltaqiya almuslimani, wakutane Waislamu wawili, fala yasala an ismihi wa ismi abihi, asimuulize jina lako wewe nani, jina la babako nani. Haitakiwi. Takiwa kukutana mwenzako mwambie mwanzo, bwana, mimi naitwa Izzuddin bin Alwi bin Muhammad bin Ahmad bin Saleh bin Alwi Jamal al-Layl, mwenzangu. Lakini siku hizi imekuwa hatari, siku umetumwa CID, FBI. La, Uislamu wataka watu wajuane, ni uzuri. Lakini leo waweza kuwa watu kama jirani, habari tena hata hamjui jina, jirani yako aitwa nani? Ah, mimi namuita jirani tu. Ha, na wao Waislamu haitakiwi. Hii si nidhamu ya Kiislamu, hii ni nidhamu ya Kinaswara, hii ni nidhamu isokuwa ya dini ya Kiislamu. Leo Waislamu hukimbia kujulikana, enda kaishi huko Tokomeoni. Sikia mtu kwambia, ah, mimi siko tena mjini bwana, uswahili mwingi, niko zangu huko Kizingo, utazinga basi, mimi niko Nyali siku hizi. Kisha ulalamika, Nyali bwana, shida, kwenda tabu, kurudi tabu. Sio raha, ulikuwa hapa katikati ya mui, kila kitu ukipata umekwenda kuipeka mwenyewe Tokomeoni. Nini? Hukimbia ujirani, hukimbia ujirani. Subhanallah. Sasa huyu Amru au Amrata bin Sufyan jina lake aitwa Sufyan bin Abdullah Athaqafi. Abi Amru au Abi Amrata, hili ni yaitwa ni kunia, ni laqab, la kunia, kunia yake, kunia maabudi abi abin au ummin. Waarabu wana tabia, ukizaa hunasibishwa. Sasa we nani? Mimi ni Izzuddin. Mtoto wako wa kwanza wa kiume nani? Ahmad, Abu Ahmad. Khalas, hakuna tena atakaye kukuita Izzuddin, kwa heshima tu Abu Ahmad. Ukizaa Abu Ahmad. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiitwa nani? Abal Qasim. Lakini kuna wengine hata hajui kama Mtume akiitwa Abal Qasim. Kullu Qasim dhalim illa Abal Qasim, kwa sababu mtoto wake wa kiume wa kwanza ni nani? Ni huyo Qasim. Mbona kuitwa Ibrahimu? Kwa sababu la Ibrahimu wa mwisho, Ibrahimu si wa kwanza. Kwanza ni Qasimu Abdullahi wa huwa tahirun wa tayyibun bidhaini dha yulaqabu. Wa kwanza ni Qasim alozaa naye Sayyidatuna Khadija. Sasa utaona maswahaba walikipewa Sayyidina Ali, wengine wakimuita Abul Hussein, wengine wakimuita Abul, lakini yeye mwenyewe haswa ni Abul Hasan. Wale wampendao sana Sayyidina Al-Hussein ndio muita Abul Hussein, lakini la, Sayyidina Ali Akiitwa Abul Hasan, wengine wakimuita Abul Hasanaini, lakini la, yeye wa kwanza, kwa sababu Hasan na Husaini sipata, wa kwanza ni Hasan, kwa hiyo yeye ni astahiki kuitwa Abul Hasan. Kadhalika wanawake huitwa Ummu Fulan, Abu Fulan na Ummu Fulan, Ummu Anas, Ummu Hani, Ummu kadhaa, Ummu kadhaa. Manake Ummu Hani na lake ni nani? Fakhita. Na lake ni Fakhita, sio Fakhita, si Waswahili huita Fakhita. Ni Fakhita. Lakini Kiswahili kuna maina hubadilishwa badilishwa. Kasikia mtu tena huitwa Badi, kumbe ni Ahmad. Badi, kumbe ni Ahmad huyo. La haula wala quwwata illa billah. Sasa huyu Sufyan bin Abdullah Athaqafi alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, qultu ya Rasulullah qul li fil islami, niambie mimi katika Uislamu, lakini utakalo kuniambia mimi liwe katika Uislamu, sio masala mengine. Qaulan, neno la asalu, neno moja tu, mimi sitaki maneno mengi, nataka neno moja tu au neno lolote niambie, lakini ukishakunambia wewe nisende tena nikatafuta mtu mwingine kadhaa kadhaa, ni vipi bwana? Manake kuna watu watakuja kwambia, Sheikh, nina suala limenitatiza, shekhe huyu asema hili, shekhe huyu asema hili. Sasa wewe muulize, je, shekhe, mimi nikisema ndio itakuwa kwisha au utakwenda tena kuuliza mwingine? Yeye ashakutangulizia kwamba mimi nauliza watu na siwaamini, na wewe naambia pia sitokuamini. Ndio maana yake. Wewe huna haja kumuelezea ule shekhe, mmemuuliza huyu nkamuuliza na huyu. Wewe si umewauliza? Maana yake kuna wengine wapenda kupima mai. Unajua kupima mai? Kujaribu. Hebu na huyu shekhe tumsikilize, hebu msikilize, hebu pige naye fulani tumsikilize. Kisha hukupamba akakwambia asante shekhe, sasa umenitolea wasiwasi. Ukimaliza, akimalizana na wewe umpige mwingine. Haya tumeyazoea. Ukiwa kwenye mitandao mambo kama haya utayaelewa tu. Ndio atakupigia zishindo. Kisha utakuta yule yule amekwenda kumuuliza mwingine na akamwambia yule, basi bwana nimempigia Izudin bwana, ameniambia vingine bwana, tasielewi bwana. Shekhe, kila mmoja bwana amekuwa ujisemea lake. Sasa huyu amwambia la asalu anhu ahadan, sitomuuliza yoyote baada ya wewe, ghairak, ni wewe tu nakuuliza. Na Mtume akapiga huu hapa, akamwambia qul amantu billah, sema, sio nataka jambo nikwambie neno wewe, sema amantu billah, mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu. Lakini ukilisema neno kama hilo, thumma istaqim, lingana katika unalolisema. Ndugu zangu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nidham mutakamil, hakuna upungufu, hakuna maamrisho yoyote wala makatazo yoyote ndani yake, lakini ingekuwa, lakini ingekuwa, la. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga mfano wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, amaluhu wa amalu al-anbiya'i min qablihi, akasema mfano wa matendo yangu na matendo ya watu waliokuwa kabla yangu mimi, mitume waliokuwa kabla yangu mimi, kamathali rajulin bana daran fa ahsanaha wa jammalaha, ni kama mfano wa mtu aliyoijenga nyumba wakaipamba, manake ni kitu kimoja. Lakini suala, ma huwa khattu al-sayr alladhi wudi'a lilinsani hatta yasiru alayhi fi hayatihi fayas'ada wa yakuna min ar-radhin al-mardhiyin, ni ipi njia iliyowekewa mwanadamu atakiwa njia hiyo akiifuata awe ni katika min ar-radhin al-mardhiyina, aishi maisha ya furaha, aishi maisha bora, aishi maisha mazuri, awe ni kama yule atakaye kuhutubiwa siku ya kifa, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki. Ulikuwa na sifa mbili, radhiyatan mardhiya. Wewe uliridhia mipangilio ya Mungu, wewe uliridhia maamrisho ya Mungu, wewe uliridhia makatazo ya Mungu. Leo anta mardhi, na wewe leo waridhiwa. Ukiridhia mambo ya Mungu na Mungu hukuridhia mambo yako.
Ndugu zangu, maarifatullah aslun fi najahi linsan. Ukimwona mwanadamu yoyote ashtakia hajafaulu, elewa ana upungufu katika kumjua Mola wake, kwa sababu asli ya kufaulu kwa mwanadamu ni kumjua Mola wake, ila tutatofautiana maana ya kufaulu ni vipi, lakini tumuulize alotuumba sisi, ni kupi kufaulu kwa uhakika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameelezea aya nyingi, dhalika huwal fawzul mubin wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan. Bas khalas, ukitaka alfawzul azim ni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume. Bila ya taa ya Mwenyezi Mungu na mtume hakuna kufaulu. Hata watu wakasema leo utasikia fulani amefaulu, fulani ameupanchi. La, kufaulu na kuupanchi na kuukata ni kule alosema mwenyewe Mwenyezi Mungu, faman zuhziha anin nari wa udkhilal jannata, yoyote atakayekuwa amewekwa mbali na matendo ya kukuingiza motoni na akawekwa karibu na kila matendo ya kumuingiza peponi, hoyo hakika ya mambo fakad faza, hoyo ndio alofaulu. Wamal hayatu dunya illa mataul, ama maisha ya ulimwenguni yasokuwa kukuweka karibu na ibada, yasokuepusha mbali na masia, ni mataul ghurur, ni kitu cha kukudanganya tu. Waswahili huita danganya toto. Sasa afadhali ule mtoto haelewi, we mtu mzima hudanganyika. Hela kuna mtu akadanganyika na vitu ambavyo kwamba hukuumbiwa ni vyako, wewe ukaita ni vyako. Mimi nina majumba yangu na magari yangu, yalikuwa lini ni yako? Na Mwenyezi Mungu asema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, Mungu amejalia kila kilioko kwenye ardhi ni pambo la ardhi, si pambo letu. Sasa asli ya kufaulu mwanadamu ni kumjua Mwenyezi Mungu. Asomjua Mwenyezi Mungu hajafaulu wala hatofaulu. Ndugu zangu, binadamu ndiye aqadu alatin fil kaun. Hakuna mashini, hakuna kidude, hakuna kitu ambacho kwamba aqad, yani kiko complication, sio mnaita yani hakieleweki, complicated, kiko complicated, yani hakieleweki kama mwanadamu. Lakini huku kuwa mwanadamu ni yuko complicated, sio kuwa ameumbwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ameshindwa na yeye ndo akawa hivyo. Sasa ingine unaweza kutengeza kitu ukasema kila nikitengezavyo sikielewi hichi kiko vipi, hata sitambui mashini hii enda viki vipi bwana, ukifanya hivi yawa hivi. Kule kutengezwa namna hii ni kwa mwanadamu amekuwa very complicated, ni taqid tajizi, yani taqid ijaz, ni kuambia wale wanaodai kuwa wao ni waungu, mimi nimeweza kuumba kitu kama mwanadamu. Nyinyi je, mwaweza kuumba kitu chochote ambacho kwamba chaweza kufanana na mwanadamu? Sijui mmenifahamu hapa. Huku kuwa mwanadamu haeleweki, huku mwanadamu kuwa haeleweki, si maana kuwa ni kwa bahati mbaya. Wewe waweza kutengeza kitu by bad luck kikawa sampuli sivyo ulivyokuwa wataka. La, Mwenyezi Mungu ametaka awe hivi huyu mwanadamu. Wewe umwambia hey, peponi ni huku, kwambia peponi ni huku. Peponi ni msikitini, kwambia peponi ni letter house. La haula wala quwwata illa billah. Wewe humwambia hey, ukitaka furaha, ukitaka roho yako ipumbae ni katika dhikri, au kwambia kwenye kuangalia mipira. Wewe Mungu akwambia alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum. Je, wale ambao kwamba alladhina, wale ambao kwamba amanu, wameamini, Watatmainnu qulubuhum, na zikawa zitatulia zile nyoyo zao, bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala, ni hivyo, ala bidhikrillahi, si kwa jambo jingine. Ukiwa na stresi, ukiwa na dhiki, ukiwa na shida, ukiwa na babaiko, ukiwa na fadhaa, bidhikrillahi tatma'innul qulub, ni kwa dhikri. Hakuna iondoshao stresi, hakuna iondoshao hamu na ghamu kama dhikrullah. Nikwambia bwana, mimi nina stress, watende zangu nikale upepo baharini, nenda kokote, hatobadilisha kitu, hazitaondosha. Lakini ukishika dhikrullah, khalas, stress zitakwenda. Sasa huku kuwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu amuelezea, hey, mimi ndo nikupelekesha wewe na hakuna kitakachoweza kukuondoshea wewe dhiki ila unitaje mimi. Yasema mimi nitakunua tembo, ukimaliza mezidisha dhiki ala dhiki. Sasa kule kuwa mwanadamu amekuwa complicated ni, wajua kuna vitu aina mbili, ijaz na ajaz. Ni kushindwa Mungu. La, Mungu hakushindwa. Mungu amemtengeza kusudi huyu mwanadamu ili wewe utakaye kuja kudai kwamba na wewe ni Mungu, mimi ninaye huyu, wewe una upi? Waweza kutengeza kama huyu? Tengezee hata mtoto mdogo tu asiwe mkubwa, waweza? Lakini hichi chombo ambacho kwamba ni mwanadamu, ambacho kwamba ni balighatu taqidi, kiko more extraordinary complicated, sani'un, kuna ambaye kwamba amekitengeneza chombo kama hichi. Tena mtengezaji mwenyewe hakim, hodari katika utengezaji wake, ni wa uhodari sana. Alim, ajua in out ya hichi alokitengeneza. Adhimun, na ni mkubwa, hashindwi na kitu chochote. Na huyu alotengeneza hichi kiumbe ambacho ni mwanadamu, taalimatu tashghili wa siyana, ana instruction na information za kuweza kukipelekesha hichi kitu na kadhalika kukifanyia maintenance. Jambo fulani ukifanya litakuharibu, jambo fulani ukifanya litakutengeneza. Si leo alotengeza gari, manake lau tunene, nikupe mfano, kuna gereji imeandikwa Toyota, kuna gereji imeandikwa Nissan, kuna gereji imeandikwa Mercedes Benz, na wewe una gari yako yaitwa Mercedes Benz, jirani yako ni Toyota, gereji ya Mercedes Benz ni mbali. Wewe kama una akili, ukipeleka kwa Toyota bei ni ile ile kutengezewa, na ukipeleka kwa Mercedes Benz bei ni ile ile. Utapeleka wapi? Gari iloharibika ni Mercedes Benz, bila shaka utaipeleka kwa nani? Kwa Mercedes, kwa sababu wasemaje, hawa ndio walioitengeneza, hawa watakuwa ni mahodari kufanya nini? Wajua maintenance yao ni vipi, kwa sababu kama ameweza kuitengeneza, ikiharibika ataweza kuifanya nini? Kuirekebisha. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua namna gani ya kukifanyisha kazi hichi kiumbe, na anajua namna gani ya kukirekebisha hichi kiumbe. Ndipo akatuwekea kanuni, ukifanya hili litakuletea uharibifu, ukifanya hili litakuletea mafanikio. Fal insanu, sasa huyu mwanadamu, min hubbihi lidhati, hakuna mwanadamu asojipenda. Usisikie, utamsikia mtu kwambia, wewe wajipenda sana, wenda kakale makaa ya moto, usijipenda. Ushawahi kumwona mtu akakwenda kwenye vipi, mtilie na mimi makaa ya moto kidogo, nini anataka kukalia? Hakuna, kila mmoja. Na lao akakaa mahala kuna msumari kidogo, ai, kuna miba, kuna sindano hapa. Kila mwanadamu ajipenda, kujipendea yeye mwenyewe mazuri. Hakuna, usisikie kwamba kuna mwanadamu na akili yake timamu hajipendelei nafsi yake mazuri. Wa min hirsihi ala salamati, kila mwanadamu atakaishi maisha yalokuwa bora, sio bora maisha. Kila mwanadamu ataka kuishi maisha bora, sio bora maisha. Maanake kuna wengine twaishi bora maisha tu. Wewe kila ukiinuka usikia sukari imepanda, usikia mafuta ndio tena kupanda 16%. Yani haya ni haya, Allah, tuendelee, ni bora maisha, si maisha mabora. Nakumbuka jana hapa nilizungumza jambo moja, watu wakanifahamu makosa. Maanake mimi hupenda kufuatilia zile darasa, kisha Watu wanazungumza nini? Nilizungumza kwamba nchi za kizungu za thamini mwanadamu, na nikazungumza hivi hivi, ingawa si wazungu wote, kwa sababu kuna watu wazungu wametuletea janga la nini, la LGBTQ. Hawa ni wazungu wazuri, lakini la nchi za kiuzungu nyingi zina ubinadamu kushinda hata nchi za Kiarabu. Utakuta watu wapewa nyumba ya kuishi, ukiwa mgonjwa bure, ukiwa huna kazi utalipwa mpaka upate kazi. Mwanamke akiwa na mimba atapewa maziwa mpaka azae, na akizaa mtoto pia atapewa, ingawa wana malengo baadaye, lakini angalau ule atakayekukutinda ngaa akutoetoe na manyoa. Hawa wetu tutinda hivi hivi na basi fungua ikanzu ipate shingo vizuri, au kutinda yula. Sasa hebu niambie, ule uzungu ule ulioko uzunguni na huu Afrika hapa ulioko Uafrikani, maisha mazuri ni yapi? Huyasikia watu wameondoka kule kwamba sukari tabu, sijui mafuta hayanunuliki, sijui kadhaa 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 kadhaa. Huku ni kukimbia tu, hatuwezi, hatuna pengine. Manake kukimbia kuli wako kenda kufi wako kenda ukaliwa nyama, lakini wanaishi maisha mazuri. Wewe fikiria uzunguni, ukizaa kijana kama wale, kuna wale mijana mitaira mitaira kula iye, wale mijana akili zao wayu wayu, hawamo hawamo, kula iye abnormal, ndio wale hufanana kama machina, ndio kula abnormal. Ha? Down syndrome sio. Down syndrome ukimwona uko sawa, lakini Down syndrome ni yule ambaye hana memory, hayui hu mamake wala wale waelewa, lakini wenyewe ni hizo akili zao. Wewe ukiwaona kwanza hufanana, Mungu amejalia. Nakumbuka nilipokwenda India 2008 nilipita skuli ya hao wako kama 10,000. Nikanena yo kamwambia rafiki yangu, yo ndo kuoneshe mmoja katika miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kamwambia hawa kule kwetu hufanana, hana hao wote wa Kihindi. Sasa hapa kule kwetu wa Kibajuni, wa Kiarabu, wa Kihindi wote wana sura moja. Sasa hao wote wa Hindi. Kisha Mungu amewajalia, ni nadira watu kama wale kupata kijiji tu chembamba, wote wana afya nzuri. Kisha wamevaa uniform za skuli. Haya, wewe utaiwaia kama huyu ni mtoto wako? Anaambiwa hapa ndo mtihani. Nikamwambia la, si mtihani. Uzuri wenyewe hawa watoto wajua wazazi wao. Kila mtoto hapa yeye ajua huyu ni mzazi wangu. Anaambia ngoja tutaangalia. Kukifunguliwa lile geti kwanza kama nzige tele, kila atokaye henda moya kwa moya. Manake wewe utamkumbatia kwa kujua yeye amekukumbatia, lakini lao hata akia mwingine utamuita fulani, kumbe si kamwe. Wamefanana kweli kweli, lakini wao hawajua. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa ni hodari. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Subhanallah, hawana lebo, hawana alama. Yeye amjua mzazi wake nani, hendi kwa mwingine. Sasa kila mwanadamu apenda kujiona yeye yuaishi maisha salama. Sasa wenzetu kwa kuelewa kwamba wanadamu wapenda kuishi salama, wakawekea mazingira ya peace of mind. Wewe usiwe na babaiko ukipata mimba. Sisi hapa mtu mkewe akipata mimba mitihani, sijui atafungua hospitali gani. Yaani wewe mke wako mwezi wa kwanza ana mimba, hutembea hospitali baada ya hospitali ukiuliza kuzaa hivi hivi ni bei gani, kuzaa kwa operation ni bei gani. Kule huku kwetu sikia kuna baadhi ya hospitali wanawake utiwa makonde wakati wa kuzaa, hula makofi ukipiga mayowe, hey, wata fujo. Sasa ufanya fujo fikiri kuzaa raha. Kwani wewe huoa? Hoyo uzaa sasa hapo kuzaa ni utungu, kuzaa ni nusu ya kufa. Kule wewe utapumbazwa, utapapaswa. Wamenielezea hupumbazwa, wakapapaswa zitwa, wakaambiwa maneno tamu, na ni bure. Taua wewe hospitali utakayo na bure. Subhanallah. Kijana umemzaa hajakamilika, ataweka kwenye angulia kwenye kioo incubator hata kama miaka miwili. Hapa wewe uliza siku moja incubator 5,000 siku moja. Yaani wewe ule kijana baada ya kitoka baada ya wiki kama ulomnunua, na Mungu alikupa bure. Yaani zile zitu za kukufanya wewe upate maisha hapa ndio ghali, hazineneki.
Hazineneki. Yule daktari wakuya tukumwangalia siku moja tukumtia ito, hampi chakula, haneni naye lolote, 5,000. Ule daktari hakumwangalia ule kwenye incubator tena kama museum huingia tu akaangalia. Aulize kimekula leo? 5,000. La haula wala quwwata illa billah. Ya akhi, kuna watu wamekurubia kunena Mungu asinipe tena mimba kwa hatari ya kuzaa. Mazazi yamekuwa ghali sana ndani ya Kenya. Yaani wewe ukipanga kuzaa na mkeo shati uwe na income ya nguvu sana. Sasa angalia, mwanadamu apenda hirsihi ala salamati, apate maisha yenye amani, asiwe na stress, asiwe na mawazo. Leo hakuna atokae hapa kama hakuna kitu kinachoogopesha kama hospitali. Na hospitali haiogopeshi kwamba ni hospitali, yaogopesha gharama zake. Manake kulala hospitali ni gharama kuliko kulala hoteli. Hapa Mombasa kuna mahospitali ni ghali kushinda mahoteli ya kizungu. Na wewe fikiria ukaenda kule hata kula huwezi. Kama wale walioko ICU, ni mtu miskini hajifahamu. Yaani mtu akiwa na mtu ICU hapa huomba Mungu mawili, ya Rabbi, moja katika mawili, ima afadhali ende au atoboe atoke, manake hakuketiki, akiketi wiki mamilioni, na pengine aketi wiki baadaye aukache. Wewe ndio kalipa mamilioni, wao wewe huwapa tu ya senti, wao kupa maiti. Mwambie ketini naye. Jamani, mimi wetu ya mtu mzima, basi nganiregeshe nga hukata hutata nyi huniregeshea maiti, kisha mimi niwape tena na senti, si wazimu ono? Yaani mimi nalipa milioni 2 au 3 kwa kununua maiti. Subhanallah. Subhanallah. Akhi, ulimwengu hatari. Sasa mimi nilizungumzia wazungu, sikusema kwamba wazungu wote, lakini haya niwaulizeni maisha wanaoishi Ulaya, ukorofi wao walionao, ingawa wao wametwambia ndoni huku wana pijo lao wataka kutupiga. Wewe angalia sasa hivi kila mmoja hutoa na watoto wao kule kuwaleta huku ili kusoma. Hawakosi maovu yao, lakini katika upande wa maisha wamekuangalia vizuri. Wa min ragbatihi fi saadati, hakuna mwanadamu asopenda furaha. Usisikie, hakuna mwanadamu, huna mwanadamu yote ambaye bwana nataka nikufurahishe kwambia mimi sipendi furaha. Ushawahi kuisikia hiyo? Na mtu huyo akikwambia siku hiyo utasema huyo ana wazimu. Bwana mimi leo nataka nikufurahishe kweli kweli. Ukitaka kukosana na mimi nifurahisha. La haula wala quwwata illa billah. Hakuna alozaliwa apenda matatizo. Hakuna alozaliwa apenda dhiki. Hakuna alozaliwa apenda yani balaa au balua. Kila mmoja apenda furaha. Sasa ikiwa wewe mwanadamu wajipenda wewe mwenyewe, unapupa upate peace of mind, uishi kwa salama, wapenda uishi kwa furaha, yutbiqu ta'limat hadha sani'ul azim. Hakuna njia ila kuangalia maelezo ulioambiwa. Wakati unaponunua gari, hii gari mwenyewe amekwambia bwana, hii gari yateleza ikipambana na tope. Usiku ukiambiwa leo barabara fulani imenyesha na haina lami, siipeleki gari yangu. Kwa nini? Yateleza. Hawatana nao hao maelezo yao tu hayo. Bwana wameandika kwenye ile menu, si ndio kula menu kwamba hii ni gari hii haifai, haina four wheel drive. Twende nayo haina neno. Wenyewe wameandika. Sasa na wewe wataka uishi maisha mazuri, na alokuumba wewe akwambia ukitaka mazuri fuata njia hii, ni hutaki kuifuata, vipi utapata mazuri? Kwa hiyo ukitaka haya mambo matatu, kiwa wewe wajipenda vizuri na una hamu ya kuishi maisha mazuri na una hamu ya kupata furaha katika maisha yako, fuata instruction uliopewa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, fungamano la mwanadamu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza kitakiwacho ni kumjua. Sababu huwezi kufungamana na kitu ikiwa hukijui. Sema mimi nampenda shekhe ule, upi? Simjui ni upi. Lakini kuna shekhe mmoja mimi nampenda. Shekhe gani sasa? Simjui wallahi, lakini kuna shekhe nampenda. Una kitu chochote waweza kutuelezea kuhusu huyo shekhe tukakwambia aitwa nani? Shekhe mwenyewe hata sijamsikia mimi. La haula wala quwwata, tutakwambia wewe mwendazimu.
Lazima ima umewahi kusikia, nimewahi kusikia sauti yake mara moja tu akizungumza, hata sijui alizungumzia. Haiwezekani kukipenda kitu hukijui. Mathalan mtu aje akwambie bwana, mimi kuna matunda fulani nayapenda sana. Matunda gani? Hata siyajui yaitwa nini, yako aina gani, yako vipi, yanukia. Haiwezekani. Asli ya kukijua, kufungamana na kitu na kukipenda kitu, mwanzo yatakiwa ukijue. Kwa hiyo kitu cha kwanza, huwezi kufungamana na Mola wako kama humjui Mola wako. Vipi utamjua Mola wako? Kwa kumsoma Mola wako. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuambia, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Mwanzo jua kwamba yeye ni la ilaha illa Allah. Utamjua vipi kwamba yeye ni la ilaha illa Allah? Kwa kumsoma. Sasa unapomjua, ukishakumjua itakulazimu ufanye mambo haya. La kwanza, bihamli nafsihi ala ta'atihi thaniyan. Kwanza umjue, pili ujilazimishe nafsi yako kwa kumtii, tatu kwa kumwabudu, nne ataqarrubu ilayhi bil amali salih, kujikurubisha kwa huyu Mola wako kwa matendo mema. Sio mimi nampenda, nampenda sana, sio kwa nyimbo, kwa matendo. Nampenda Mungu, nampenda Mungu, haitoshi. Kumpenda ni kwa matendo. Anayefanya mambo anayoyapenda Mwenyezi Mungu, huyo ampenda hata kama hajatangaza. Na asofanya ibada, asotii, asoacha maasi, huyo hata kama amevaa fulana I love God, mrongo. Ndio yule mshairi akasemaje? Semaje ule ubaiti? Innal muhibba liman yuhibbu anena ta'sil ilaha wa tudhhiru hubbahu, wa muasi Mwenyezi Mungu kisha adai wewe wampenda. La amri, na hapa kwa umri wangu, hadha, haya madai yako ya kusema, fil qiyasi badi'u, katika kipimo hayakubaliani. Kwa nini hayakubaliani? Lau kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, ingekuwa kweli wewe wampenda ungemtii. Kwa nini? Kwa sababu kaida yasema innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa anayempenda humsikiliza. Well, my dear, I really love you, basi usiende le trouser. Utanisamea hapo. Huyu ampenda, huyu ampenda. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani kwa Nana Aisha. Nana Aisha akamwambia, wewe unkula kitunguu thaumu. Mimi sikula thaumu, mimi nimekula asali. Basi asali imekuwa unuka thaumu. Akaenda kwa nyumba ya Hafsa, Nana Hafsa, wewe umekula thaumu, mimi sikula thaumu jamanini, mimi nimekula asali. Basi asali siku hizi imekuwa na harufu ya thaumu. Sasa sisi hatupendi mtu akiwa hunuka thaumu. Mtume swalla sallam akasema basi sili tena asali. Kwa nini? Kwa kuwaridhisha wake zao. Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'an, ya ayuhan nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu laka, kwa nini wewe haramisha kitu ni halali? Ya Rabbi, mmeharamisha kwa ajili gani? Kwa lengo gani? Hunidhuru? Ni sumu? Ina matatizo? Tabtaghi mardhata. Basi lengo kuharamisha ni kuwafurahisha wake zako, wake tu wafurahi. Wake wafurahi ya Rabbi, ndio hilo. Haifai, basi usiharamishe. Usiseme asali ni haramu kwa ajili ya kumridhisha mke. We mkeo ukwambia sipendi haramu haswa na humfanyia. Je, wewe wampenda? Sasa kaida, anayependa kweli humsikiliza ampendaye. Darling, leo usiende sinema. Leo usiende kuangalia mpira. Siwezi. Yeo tena ndo mechi ya kuvunda na shoka. Mechi ndo teze hapa mimi na wewe, mimi nitakuwa timu ile na wewe utakuwa timu hiyo. Angalia nani tafungwa. Mpaka nataka angalie watu. Hela wewe watakuangalia mkeo, ukaenda kuangalia watu wako kwenye TV, wewe kweli una akili? Au hupendi kumwangalia yule mke wako? Manake siku moja Juha alioa mke, aliozeshwa mke hampendi.
Hampendi Juha, alikuwa hampendi ule mwanamke. Basi ule mke akamwambia Juha, mimi nimeshakuwa mke wako na wewe ushakuwa. Jazeni nyinyi, sitaki kulinena hilo la pili, mimi na neno la kwanza. Yani yule mwanamke amwambia Juha kwamba mimi, yani wewe Juha ushakuwa mume wangu na mimi mke ishakuwa mke wako, sawa? Kwa hiyo niambie, wataka mtu gani anione, mtu gani asinione? Akamwambia mimi nataka uonekane na watu wote, sikuone mimi tu. Manake wewe sura hizo wataka kumfita nani tena? Onekana na watu wote, mimi tu kwangu mimi ukija vaa ninja. Kwa kuwa hakuwa hampendi. Sasa kuna na watu wengine, hela we mkeo tena, watu wengine na hawana hata tujitu na wanaume wengine hawana adabu na ile nyumba yake hana heshima. Mke amejipamba, mwambie naja mke wangu, mmekuja kunywa chai mara moja nenda kuangalia mpira. Yaani wewe mwata mkeo amejipamba, wewe ndio kuangalia wanaume hupelekana mbio. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wajua sisi wanaume, poleni niwaambie kitu kimoja, wanaume ni hodari kuhifadhi zile hadithi. Mwanamke yoyote akiitwa na mumewe kitandani, basi amjibu hata kama yuwapika wali au wate ungue. Na wewe pia wajua hakuna hadithi ilomkhutubu mwanamke katika tendo la ndoa ile imekhutubu na wewe mwanamume, ila Mtume swalla sallam aliipendelea hapa kwamba tu mara nyingi mwanamke hamuiti mwanamume kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Nyinyi hamuyaoa. Nyinyi mlioko msikitini mabachela, mzee huyaoe, usinioshe kitu. Wanawake wana haya, lakini mwanamke ana masteli ya kukuonesha kwamba leo vita vya Badri viko. Umekuja umemwona mwanamke amekupigia leso moja tu, unajua leso kanga. Mwanamke amekufungia Yasmini upande huu na upande huu, ulikuwa unataka tafsiri yake, ulikuwa unataka nini? Kwamba yo mimi inshallah mmenuia kuleta dhikri? La. Lakini kuna midume mingine haielewi. Mtu amevaliwa night dress, suruali huona hoko, yaani wewe ukiwa upande wa pili huona likoni na bado huyaelewa. Sasa alikuwa anataka uambiwe nini? Sasa wanawake hawawezi kukwambia mume wangu hela twende kitandani mara moja. Wanaume ndo hawaoni haya, litakuja kwambia bwana mimi leo nakufeel kweli kweli, mimi leo taabani, mimi leo bwana nina hamu kweli kweli, supu ya pweza imenishika kisawasawa. Mwanamke hawezi kuyanena hayo, lakini utaona zile style style umefungiwa zikubwa mpaka miguuni, utaelewa. Nyewe umewekewa upande, uelewe tu hayo. Nyumba yanukia nukia udi, jua kwamba leo masala ni mengine. Sasa lakini sisi wanaume huhifadhi hizi hadithi tukaata hunu upande wa pili, ni makosa, ni makosa. Na hapa ndipo tutakuja katika hizi mafungamano. Kitu cha kwanza tumesema mwanadamu lazima awe na fungamano na Mola. Fungamano na Mola tumesema kwanza ni kwa kumjua ule Mola, pili kwa kumtii kwa kila atakalo, kwa kumwabudu kwa kila aina ya ibada, ataqarrubu ilayhi bil amali salih, kujikurubisha na Mola wako kwa matendo mema. Na ndio Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asemaje? Wama taqarraba ilayya abdi bin nawafili hatta uhibba. Kwanza haiwezekani kujikurubisha na Mungu ila kwa kutekeleza faradhi. Anayetekeleza faradhi hoyo yajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, asotekeleza faradhi hoyo hajikurubishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na unapojikurubisha kwa kutenda sunna, hapo waingia katika dairatul mahbub, kupendwa. Hata uhibba, mpaka mimi nampenda. Hey, ya salam, wallahi apendwa na Mungu. Haangalii ila la Mungu, hasikilizi ila la Mungu, hashiki ila cha Mungu, hatamki ila la Mungu, sababu apendwa na Mungu. Hunu ulimi hautaharaki ila Mwenyezi Mungu akamwambia sema jambo fulani, jambo fulani, hakuna ruhusa kusema. Lakini la hampendi, hapendwi na Mungu, hupewa uhuru, sema utakalo. Mimi hupenda kupiga mfano hunu. Wagonjwa wawili wote wana sukari, wana pressure. Mmoja ambiwe na daktari, we bwana una sukari mbaya, sukari yako hatari. Na wa pili amekaa pale pale, Na presha yako pia mbaya. Kwa hiyo tafadhali epuka kula vitu mchele, unga, kula sukari, kula sijui nini. Akakatazwa na chumvi, epuka na machumvi, epuka na mafuta. Sawa sawa. Je, wewe ukitoka kwa yule daktari utaona huyu daktari anipenda au daktari amenidhiki? Sijui umenifahamu. Wewe umeenda kwa daktari, una sukari, una pressure. Una sukari, una pressure. Daktari akakukataza vitu vya kusababisha kupandwa na sukari, kupandwa na pressure. Sawa? Ukitoka kwa yule daktari utamhesabu yule daktari ni adui yako au ni daktari akupenda? Akupenda. Wa pili amekaa pale pale, daktari akamwambia bwana, tena sukari yako sasa imekuwa hatari, very dangerous. Na pressure usifanye matezo, lakini ukitaka kunywa chai ya sukari kunywa, naweza kuongeza na asali kwa juu. Ukitaka kula tende kula, ukitaka kula chapati kula, ukitaka kula bofulo ilie, we kula utakacho, lakini ni hatari. Utaona yule daktari, oh, daktari kumbe ataka mimi nifanye nini? Nife. Sasa apendwaye na Mwenyezi Mungu humwepusha na zile sukari, yale mabaya. Mungu akikupenda hukuepusha. Mungu hakupendi ndio pale hukuata. Nende peleke takapo, kile kwenda Data House. Ukiona wewe ukitaka kufanya baya huna rada, yani huna kitu cha kukublock na lile baya, ni ishara kwa Mwenyezi Mungu hakupendi. Lakini ukiona mbona mimi ni hivi? Yani kuna watu wawili. Kuna mmoja kila akipanga baya haliwi, shukuru. Kuna mwingine kila akipanga jema haliwi, hatari. Mbona mimi kila nikinena nitakwenda darasani siwezi, nitaka kusoma Qurani siwezi, husikia uvivu, nitaka kutoa sadaka sitoi. Hatari, hatari. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qurani? Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Lao Mungu alijua kuna kheri, basi angewajalia wakasikiza, wakasikia, wakafuata, wakatenda. Lakini Mungu alijua kwako hakuna kheri. Ingekuwa kwako ni kheri, Mungu la sayyaraka la hayyaaka Allahu la, Mungu angekusahilishia kulifanya jambo kama hilo. Na mtu bora zaidi ni yule ambaye hakupanga kufanya jema, yuajiona kwenye mema. Yeye hakupanga kamwe kwenda darasani, uko darasani. Yeye hakupanga kamwe kusoma Qur'ani, mara uona mfungu wa simu, bismillahirrahmanirrahim. Mwenye yani yeye hufanya mema bila kupanga. Huyu ndiye fantastic. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Inda idhin, mwanadamu atakapokuwa na haya mambo manne, jambo la kwanza kumjua Mungu, la pili kumtii, la tatu kumwabudu, la nne kujikurubisha kwa mambo mema. Taslam hadhihi nafs, hii ni nafsi itasalimika. Watas'ad watattasil ni'am dunya bi ni'am al-akhirah, neema za duniani na akhira zitashikamana. Sababu gani? Ameshashikamana na muumba dunia na muumba akhira. Kwa hiyo stage ya kwanza ambayo kwamba ni muhimu tuijue ni stage ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaka, kwa sababu wewe mwanadamu, in arafta Allaha, unapomjua Mwenyezi Mungu, arafta kulli shay, umejua kila kitu. Hakuna anayemjua Mungu awe ana jambo hajui, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mkimwogopa Mwenyezi Mungu na Mungu atawafundisha kila kitu, kwa sababu yeye ndiye waallama Adama al-asmaa kullaha. Adamu hakwenda chuoni, Mungu alimjulisha akamwambia hichi huitwa hichi kadhaa, hii huitwa kadhaa, hii huitwa mikrofoni, hii huitwa gari, hii huitwa farasi, hii huitwa kadhaa, hii huitwa punda, hii huitwa nguruwe. Kila kitu Mungu hapo hapo akamjulisha. Akamwambia qala ya Adam ambiuhum bi asmaihim, wape waeleze, sio hata kujua. Waliona wewe bado hujaenda kuonana na hivyo vitu. Ya akhi, ukimwogopa Mwenyezi Mungu, fawajada abdan min ibadina naam, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kuna elimu yaitwa ilmu ladunni.
Elimu hii huipati ila kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Waona jambo hujalisoma, lakini Mungu akakujulisha kadhaa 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 kadhaa. Na hii ndio kisa kilotokea cha Abul Yazid al-Bastami rahmatullahi alayhi. Safari moja Abul Yazid alikuwa amelala. Abul Yazid huyu ni mcha Mungu mkubwa sana. Mimi humtaja sana katika madarasa yangu, ambaye mwanafunzi wake siku moja alimuuliza akamwambia, Shekhe, saa nyingine sisi wako ndiani, huweko masafari, ikafika wakati wa swala uko mahala hujui twahara si twahara, mpasafi si pasafi, tufanye nini? Akamwambia, safisha moyo wako, baadaye sehemu yoyote swali. Wewe una hamu sehemu iwe safi, moyo wako bado hujausafisha. Kitu cha kwanza muhimu ni moyo wako uwe nini? Lau moyo wako utakuwa safi, popote utakaposwali swala itaswihi. Lakini na mara nyingi ukaona watu sijui kusafi, sijui kuntahara, hoyo moyo wake mwanzo hauna tahara. Ambaye moyo wake tahara huona kila mahala ni mahala gani? Na Mtume swalla sallam alisema wajuilat liyal ardhu kulluha, imejaliwa ardhi yote li kwa ajili yangu mimi na umati wangu, masjidan wa tahura, ni sehemu ya kusujudu na ni sehemu ya kujitahirisha nayo. Wewe kwa nini sasa unajisi mahala hujaona najisi? Ndio umemwona mtu yukojoa hivi sasa, sawa, lakini sijui hii mikojo, sijui hii nini. Tumefahamu? Sasa Abul Yazid huyu amelala, akaona mtu usingizini, umwambia wewe lala, na leo ndio siku ya kukutana manaswara, nenda katika kanisa lao. Akatoka. Kuna siku manaswara kukutana, sijui ndio Christmas hiyo ndio nini. Wale hao wa zamani walikikutana kwenye kanisa kumuomba Mungu, hawa sasa huilia pare. Asli ya hiyo siku ya kukutana Wakristo si kwenda Pirates wala si kwenda Leta House kupiga mizinga, ni kuingia makanisani kumuomba nani? Mungu wao. Lakini yao wamebadilisha. Yaani leo Waislamu pia baadhi yetu tumekuwa feki, na hawa Wakristo pia baadhi yao, lakini na sisi hata tukawasaidia. Ajabu wao hawai siku zetu. Huyasikia yo manaswara kuna Lailatul Qadri wamekuya lakini sisi wao siku yao ilikuwa angalau ingekuwa lao haiyambo, wao wako kanisani na sisi tukenda, na sisi tukawa tuwafanya nini? Tuomba Mungu. Hakuna kamwe. Wao wako ufuoni na sisi tufu. Kisha mtu akifa siku hiyo ni miskini. Sikitisha, alikuwa tena alikuwa hataki kwenda. Si kisha ataka Sheikh inuka, hebu mzungumzie almarhum. Nizungumzie nini amekufa Leta House? Nizungumzie nini amekufa Pirates? Kwenye msongamano hakwenda kutafuta halali, amekwenda kwenye msongamano kula pare, kwenda kumuudhi Mungu. Hata kama nizungumzie nini? Nasallallahu salamata wal afia, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil. Mungu atupe hatima njema. Sasa manaswara wa Kristo walikuwa wana siku yao hukutamana kwenye makanisa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile sisi tukutana siku ya Arafa au siku ya Ijumaa, na wao wana siku namna hiyo. Hawa wa sasa wamekuwa nkula disco tu. Abu Yazid akainuka akaenda akaingia kanisani. Alipoingia yule padri wao akasema, leo mimi sitozungumza hapa mpaka atoke mfuasi wa Muhammad. Jamaa wote wakashangaa. Abu Yazid hakuvaa mavazi ya Kiislamu, yani hakuvaa mavazi kama shekhe, ameenda tu na mavazi ya kawaida. Jamaa wakamuuliza, wama adraka annahu Muhammadiyun, umejuaje kama hapa kuna mtu wa Muhammad? Akamwambia, inna ashaba Muhammadin lahum simahum fi wujuhihim min athari sujud. Watu wa kumfuata Muhammad ukiwaona tu wana alama kuwa hawa ni watu wanamsujudia Mungu. Na hii ndiyo tofauti baina yetu sisi na wasokuwa Waislamu. Hauwezi kumuona Mkristo ukasema huyu ni Mkristo mpaka kwa matendo yake, lakini kumuona tu kwa sababu hana sijida, hajui maana ya kumsujudia Mungu yeye. Sisi Mungu ametupa na alama sijida si kovu, athari ya kusujudu. Yani ukimuona athari ya tawadhu, ukimuona utajua mtu wa kuswali huyu. Huyu bwana haachi swala. Lakini kuna watu mashallah uswali sunna zote na hawana alama, na kuna mtu Pengine uswali Ramadhani ya mwisho na ana alama kubwa. Ile Ijumaa la mwisho la Ramadhani ndio uswali, lakini Mungu akajalia mwili wake akinama hupata alama. Si dalili asokuwa na sijida kwamba haswali na si alama, si dalili ya mwenye sijida ana huswali sana. La. Jamaa wakamzungukia Abu Yazid wakamwambia haya. Yule akamwambia haya, umekuja fanya nini? Akamwambia mimi nimekuja hata yahkum Allahu bainana wa huwa ahkamul hakimin, mpaka hukumu tujue dini yetu ni sawa au dini yenu, na yeye ndo mwenye hukumu. Ule padri akamwambia Abu Yazid, mimi nina masala nitakuuliza, ukiyajibu haya, usipoyajibu naqta unukak, tutakukata shingo. Ha, si umejileta mwenyewe, jitia kimbelembele wewe, lilokufanya uje kanisani hapa. Akamwambia uliza, salma badalak fa inna Allaha ta'ala yaqul wattaqullaha wa yuallimukumullah, uliza utakalo, Mwenyezi Mungu asema mkimuogopa Mungu atawafundisha, na mimi nina hakika Mungu atanipa majibu ni wajibu. Ule bwana akaanza kuuliza, ni kipi kitu kimoja kisokuwa na wapili wake? Ni kipi vitu viwili kisokuwa na watatu? Ni kipi vitu vitatu visokuwa na wanne? Ni vipi vitu vinne visokuwa na cha tano? Ni vipi vitu sita visokuwa na saba? Ni vipi? Yani masala. Sheikh, wewe ukiulizwa Abu Yazid akaanza mpaka ni vipi vitu 13 visokuwa na cha 14? Abu Yazid akaanza kujibu, kimoja kisokuwa na wapili ni Mwenyezi Mungu, viwili visokuwa na watatu ni mbingu na ardhi. Kuna nyingine? Ima mbingu, unaona mtu ima uko mbinguni, ima uko ardhini. Na huyu hako mbinguni, hako, haiwezekani. Kisokuwa mbinguni kiko wapi? Hewa ya ardhi ni ardhi, na hewa ya mbingu ni mbingu. Basi akaanza akazijibu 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 mpaka akamaliza masala yote, mpaka kwenda kuulizwa ni ardhi gani iliona jua siku moja tu, kisha baada ya hapo isione tena. Akamwambia ni ile bahari ilopigwa fimbo na nani? Na Musa. Bahari ilipigwa, ile bahari ikapigwa fimbo na Musa, ile ardhi ikafanya nini? Famfalaq. Bahari ikapasuka, ikapata kuona jua, siku zote haioni jua. Akaulizwa ni kaburi gani lilimwendea mtu? Siku zote mtu huliendea kaburi, au sio? Lakini hilo kaburi lilimwendea mtu. Akamwambia ni ule tewa wa Nabii Allah nani? Yunus. Mwendea akammiza. Ilikuwa atakawe ni kaburi, lakini falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi, lau hakumtaja Mwenyezi Mungu. Na hapa ujue kwamba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin imemtoa mtu ndani ya tumbo la tewa. We alhamdulillah, huko hata kwenye tumbo la mamako, tumbo la tewa. Tewa mwenyewe uko wapi? Baharini. Bahari yenyewe iko mbali, mpaka Mwenyezi Mungu akamjalia ule tewa kwa zile tasbihi akamleta mpaka wapi? Ufuoni. Atafute ufuo, kwa sababu humchoma, ataka kukitapika tu kile kitu, ni zile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mwenyezi Mungu asemaje? Fanajainahu minal gham, tukamuokoa yeye na ile dhiki alionayo. Kisha fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Na hivyo hivyo yoyote atakayekuileta dua kama hii na yeye ana dhiki, sisi tutamuokoa, maadamu aamini kwamba hii dua ni sababu ya kuokolewa na matatizo, ni sababu ya kuokolewa na dhiki, ni sababu ya kuokolewa na shida. Ukisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, Mwenyezi Mungu ametukua ahadi. Tatizo letu hatuamini, twajaribu. Hebu amini una matatizo, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Usiniambie mara ngapi shida yako wewe kiasi gani, lete kwa kadri ya shida yako. Mara moja shida yako ni mara moja, lete mara moja. Mungu akijua ule ukweli, au ukiileta tu utaona. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema dua alham, dua ya hamu na ghamu Ni dua ya Dhinnun. Dhinnun yani ni Nabii Allah Yunus. Nayo ni hii, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta. Kisha Mtume swalla sallam akasema hii ni la ilaha illa anta, ni dawa ya kila matatizo ila kifo basi. Na mwenye kuileta hii akafa kwenye maradhi hayo, lam tamassahu nar, haingii motoni. Yani wewe ni mgonjwa, ukiileta utapoa, usipopoa ukifa yenda kukuprotect na moto. La ilaha. Misikitini kwetu zamani yote ilikuwa alfajiri, la ilaha illa anta subhana. Barawa pia iko namna hiyo. Wallahi wameingia hawa watu kutuambia kila kitu bida, kila kitu bida. Kumekuwa misikiti haijui kumtaja Mungu, misikiti haina dhikri. Zamani misikiti yote sisi twakumbuka, hakuna msikiti alfajiri ile utasikia wazee ya hayu ya qayyum la ilaha illa, kisha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Mara ngapi alikieta? 40 kila msikiti kabla swala alfajiri. Lakini siku hizi ngio hakuna kutaja tena Mungu. Watu wakimaliza kuswali wakimtaja Mwenyezi Mungu tena, mmoja akileta wadhannuni dhahaba mughadiban fadhanna lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Watu la ilaha illa anta subhanaka. Akimaliza akifika 40, fastajabna lahu wa najaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub fa'lamu annahu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah la ilaha illa raha. Wengine wakimaliza kuswali ukasikia mtu unena alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu, watu hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'm. Na kweli Mungu alikiwatosheleza. Lakini siku hizi wamekuya watu kila kitu bid'a, ila nyimbo tu si bid'a. Nyimbo kwao ndo hawazipingi, lakini haya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa jamaa haifai. Hasa sasa tufanye nini? Lifaalo lipi? Watu waimbishwa kwaya. Yaani wametukatazia kila jambo zuri. Mungu atawakifu shari zao. Kila mambo mazuri wametuondoshea, adhkari wametuondoshea, kuleta dua kwa pamoja wametuondoshea. Yani wamekuja wakakufanya saga lwaga. Yani hii ni dini imekuwa kavu, haina rojorojo. Si ile biriani ngao pata kupata rojorojo, ile dua dua zile ndo rojorojo la hii dini. Kwa dini kavu basi wewe ungie uswali basi umalize. Akhi. Kisha tena na tawilati ambazo kwamba hazina maana. Hati mtu kwambia Mwenyezi Mungu amenena fa idha qudiyati salatu fantashiru, mkimaliza kuswali ondokeni. Ehe. Wabtaghu min fadlillah, kisha wadhkurullaha. Tumtaje wapi? Wewe huna nafasi ya kumtaja Mungu kwake, utamtaja kwako? Huna adabu mno eh? Wewe kwake huna makini ya kumtaja. Humtaji Mungu msikitini kweli? Wewe umekutaja Mungu nyumbani? Huna uwezo wa kukaa kumtaja Mungu kwake. Hele jamani, niambia ni kweli, ikiwa mtu hakukuheshimu kwako, atakuheshimu kwake? Mtu kwako yakuvundia heshima, je njiani wewe? Mtu hana nafasi ya kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yake. Wala Mwenyezi Mungu amesema fa idha qudiyat sala. Kwanza wewe ndo hebu ifasiri hii aya ujue maana yake. Hii ni yaitwa katika kaida za kiusuli al-ibaha, al-hadharu, al-amru baada al-hadhari ibaha. Siku zote ukiamrishwa ikawa nyuma yake ulikatazwa, maana yake ni ruhusa. Maana yake kama mimi nikwambie, hey, umwambie watoto wako, hey, leo hakuna kwenda mahala, hakuna kwenda mahala, nataka twende kwa mama. Kisha niwaambie mkitoka kwa mama nendeni mtakapo. Siwaamrisha, maana yake nimekuruhusu. Sio mkitoka nyinyi lazima mwende. Hey, baba alituambia mkitoka twende. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika hija kwamba tukiazimia hija, hurrimat alaikum saidul albarri ma dumtum huruma. Ni haramu mtu kwenda ku hunting, kuinda ukiwa wewe umehirimia hija au umra. Ni haramu, si haramu?
Lakini Mwenyezi Mungu kisha akatuambia wa idha halaltum fastadu, mkimaliza nendeni mkafanye nini? Umesikia watu wakwambia tumaliza kuhiji twenda kuinda. Ushawahi kusikia? Manake hii na hii huku sawa sawa. Wajua hawa watu wengi hawajui namna ya kufasiri vitu, hujitukulia tu. Ni kama hawa wanaokuja wakakwambia Mtume amesema kwamba sumu liruyatihi, mwezi ukionekana kokote fanyeni nini? Mbona mfasiri? Mwezi ukionekana kokote tufanye nini? Tufunge. Si ndio wanavyofasiri? Sawa. Ndio tufasirie na hii hadithi nyingine. Mtume katika jua na mwezi asema inna shamsa wal qamara ayataini min ayatillah. Sikiliza kwa makini. Jua na mwezi ni aya mbili katika aya za nani? Za Mwenyezi Mungu. La yankasifani, hazishikwi, limauti ahadin wala lihayatihi, halishikwi jua kuwa kuna fulani amekufa, wala haushikwi mwezi kuwa fulani amekufa, wala halishikwi jua kuwa kuna fulani amezaliwa, wala haishikwi jua kuwa kuna fulani amefanya mwezi kuwa kuna fulani amezaliwa. La, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ehe. Sasa sikiliza hapa, fa idha raaitumuhu, sikiliza hadithi, mukiona jua limeshikwa au mwezi umeshikwa, fasallu hatta yanjali amrakum, swalini mpaka liatwe. Ushawahi kuswali jua wewe limeshikwa? Ushawahi kuswali swala kushikwa jua limeshikwa kwa ajili limeshikwa Saudia au jua mawili? Bosi, umewahi kuswali swala jua limeshikwa Saudia au mwezi umeshikwa Saudia? Sisi tukaswali hapa, umeona shekhe yote akatangaza swala kwa leo jua limeshikwa Saudia? Au haijatokea Saudia kushikwa jua au nchi nyingine ikashikwa jua, kwetu halijashikwa? Kushawahi watu kuswali? Mbona hadithi mwaifasiria mtakapo nyinyi? Yahi, wataka kupoteza watu, kisha ati ukubwa, yani maneno ambayo kwamba mwenye akili yoyote hayakubali. Sababu kubwa tunataka tuoneshe sisi ni watu, yani mimi na wewe tukiswali Alhamisi sote tukaswali Alhamisi, sio huyu aswali Alhamisi, sio aswali kwamba oh, Waislamu mashallah mara ni wamoya. Hebu billahi alaikum, hawa mashekhe fujo fujo hawa, nataka niwaulize swala moja tu, Yemen na Saudia kitu kimoja? Waulizwe tu swala moja, Yemen na Saudia wameswali pamoja, kitu kimoja? Ampiga Yemen ni nani? Ni Msaudi. Faida ya kuswali siku moja wao iko hii faida ya Yemen na Saudia wameswali siku moja, lakini mimi nitakupiga kwa mabomu. Faida yake nini? Fadhali wewe swali Jumatano, mimi ni swali Jumapili, lakini mimi nakuheshimu na wewe. Umoja ni upi hapo? Kwani tukitofautiana kuswali, lakini tukawa letu ni moja. Mimi naheshimu siku ya wewe unaoswali na wewe waheshimu siku mimi ninaoswali, ni wamoja si wamoja? Lakini mimi na wewe leo, Mwingereza huenda hija, huenda umra bila kuomba visa, Muyemen huomba visa. Faida ya Saudia na Yemen kufunga siku moja iko wapi? Hebu kuweni wa kweli, waendezeni watu haswa. Lengo lenu ni lipi la kutaka kwamba lazima Saudia ukionekana na sisi tuswali? Lakini si umoja, msituambie neno la umoja. Hawajui kamwe maana umoja. Umoja haimaanishi mimi na wewe tuswali time. Kwani sisi hii swala ya dhuhuri swali time moja hapa Kenya tu, sisi na Kisumu swali time moja? Sisi tu na Kisumu, sisi uswali magharibi tukamaliza, Kisumu ndo uswaliwa. Sasa sisi na Kisumu tumekuwa tofauti? La, wao wataswali kwa wakati wao. Kuna ibada muhimu ya kuonesha umoja kama swala, basi tuswalini na Saudia. Wakiadhini saa 11:30 magharibi, haya na sisi Allahu Akbar. Nyinyi mwajua kwamba Saudia kuna siku nyingine saa 11:30 uswali magharibi, sisi bado hapo. Je, tuswali na wao kuonesha umoja? La, hunu ni ujinga wa kielimu, huu ni ujinga wa kijiografia. Mtaka kufasiri nususi mtakavyo nyinyi si sawa na kupotosha watu. Wewe wataka kufuata, nimekwambia mimi siku zote hapa usema fuata hata Jamaika, kuna zaidi? Si khiari yako, khiari yako, lakini usitulazimishe ati kwamba una nasi, na kama wajiona waifahamu nasi ndo mimi niko tayari hapa Shibu, au niambie nije mahala kokote, niko tayari, tuoneshane hizi nasi zasema nini. Alafu watupe tu mwanachuoni watupe fatwa ya Ibn Baz, fatwa ya Ibn Uthaymeen, fatwa ya nani Albani. Je, wameafikiana katika hili? Wao wakikhtalifiana hunena ni Lina ikhtilafu kwa wanazuoni. Likiwa na ikhtilafu kwa wanazuoni wetu, ikiwa wewe wamkubali huyu na sisi tunawakubali kwa dalili, kwa hoja, tumesomeshwa, tumepiga goti, si elimu za mitandao. Kwa hiyo tuweni makini haswa katika kuzifasiri hizi nususi, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukajionesha wewe ndio a'lam, wafahamu zaidi, na ukaja ukawapotesha watu wote. Au wewe mwingine uje kwa hoja ya kusema kwamba hawa hawamtaki chifu kadhi fulani, wameweka hili jambo ni pigo, ni piko la kusema kwamba sasa ina maana wewe pale ulikikataa kwa sababu huyu chifu kadhi ni upande fulani. Dini haiendi namna hiyo. Yaani dini si kufunga Ramadhani na kufungua. Muhimu mimi nafunga na wewe wafunga. Umeanza lini? Anza utakaye. Kuna bohora mwenye enda siku 30 hataki kuyua yeye, hana kuangalia mwezi wala nini. Siku 30 nakwambia juzu 30, mwezi 30. Juzu 30, siku 30. Hakuna mambo 29. Sasa juzu moja ataweka wapi wewe? Halas, hakuna haja kuteta. Huyu taanza siku hini. Sasa mimi mmempigia simu mtu kwa Australia. Vipi boss? Mimi nala. Sasa watu wafunga wewe wala. Kwetu magharibi tayari. Utamwambia na wewe utakula? La. Si ufuate magharibi tayari yako. Kumfuata katika kula hufai, kumfuata katika kuswali ndio yafaa. Sasa si masala ya kizuka haya. Wewe yule ule aliona mwezi. Jamani, haya mambo tujue yenda kisiasa, haiendi kidini. Nitawapa ushahidi. Sisi na Dubai, Imarati, sisi na Kuwait tuko tofauti ya saa zima. Yani wao wako mbele yetu kwa saa zima. Sisi na Saudia ni madakika tu. Ama saa za standard ziko sawa sawa. Imarati hawakutangaza kwamba kesho ni Idi ila baada ya saa kuwa Saudia imefanya nini? Hawana mbingu wao. Wewe utamfuataje mtu yuko nyuma yako 1 hour nzima? UK wametangaza ni Idi, jua hali ya zama. Ni nini Saudia ashatangaza? Yaani nyinyi mwatangaza kesho ni Idi na bado ni mtana. Kwa mujibu wa Saudia mwezi umeonekana na sisi kesho ni Idi. Kesho ni Idi, wewe mwanzo mtana unu. Salala. Leo tayari washajua, washatangaza kwenye kalenda yao Arafa itakuwa siku gani. Subhanallah. Kwa hiyo yasiwe ni mambo haya ya kulazimishana wala mambo ya kutoana katika dini. Ati kwa ajili tu mimi sikufungua na wewe Idi, sitofungua na wewe maisha. Kama utanipiga zita, nipige zita maisha. Kama lazima mimi Saudia akitangaza na mimi nifuate, mimi sitofuata kwa ajili Saudia ametangaza. Nitafuata ikiwa yale yanayoelezwa hapa ni ya kweli. Mimi huwaomba warudie zile video za wale waangalia mwezi walonena miaka 22 wametangaza makosa mwezi, wazifasiri, wazirudie zile video, waeleze ni kweli wao watangaza kweli mwezi au ni amri yaja kutokamana na serikali. Watapata kujua Saudia yapelekwa na nini. Wallahi watajua. Masala ya kutuambia ati sisi hatufuati mwezi umekuja kutoka Wajir. Hela hii Wajiri jamanini, naitangaze Ramadhani hata mwaka mmoja. Waone tu mwezi wa Ramadhani, sijui Wajiri, sijui ni Moyale. Hatusemi wale watu ni warongo, lakini tatizo mbona watu wetu walioko huko hawaoni, huonekana na watu wafuata Saudia. Maanake yule mtu ukimuuliza kumwambia wewe kwani wafuata Saudia hufuati? Na mimi nafuata. Sasa wewe kwa kitambo kwako tayari imeshatangazwa, huoni aibu kunena mwezi umeonekana? Lakini kuna watu kule kule hawafuati, ukiuliza jamani ni mwezi umeonekana, hakweti mwezi haukuonekana. Sija kukataza mimi nakwambia wewe fuata nchi yoyote ile nchi ambayo kwamba waiona wewe wataka kufuata, fuata, la ikraha. Ikiwa dini yenyewe hatuwezi kulazimishana atakuwa kufuata mwezi, lakini usije ukanambia mimi nina makosa kutofuata Saudia, sitokubaliana na wewe hata siku moja, na nisimamishie hoja.
Ikiwa ni hadithi ndo tukae tuichambue harfan baada harfin. Mtume hajasema sumu liruyati, kwamba ukionekana liruyatihi, nyinyi kwa kuuona mwezi. Angesema Mtume sumu idha ruu, fungeni ukionekana. Elewa Kiarabu na elewa fasiri. Kuna tafsiri mukiuona na ukionekana. Liruyatihi ni nyinyi mukiuona ule mwezi. Mpaka akatwambia fa in ghumma. Kwa nini asiyate wazi? Ukiwa hamukuona, maana yake fa in ghumma, ikiwa hamukuona. Hakutwambia ulizeni kulionekana, fa akmilul iddata, kamilisheni. Angetwambia hamukuona, ulizeni kwingine, au sio? Hukuona, uliza kwengine. Hajasema uliza kwengine. Wewe unataka kuzitia wewe hizo tafsiri hizo. Haina haja kujibizana kwenye clip. Mtu aitolee parwanja, lakini aje na nususi, sio aje na ufidhuli. Maana kuna wengine mafidhuli. Ufidhuli mimi si uwezi. Sikuzoea kutukanana, sikuzoea kumvundia mtu heshima, lakini ni nasi yasemaje? Njoo, niko tayari. Tuthibitishe sisi tuko sawa, tusofuata Saudia au ni wewe? Mimi nimekwambia wataka fuata nchi utakayo, lakini usinilazimishe na mimi nikufuate. Ikiwa wewe una nasi na mimi nina nasi. Litakalobakia funga siku yote, nitakuheshimu na mimi niate mfunge siku yote, tuheshimiane. Lakini isiwe masala wewe hutaki kumfuata fulani, hutaki kumfuata faltani, hutaki kumfuata alani, simfuati. Maadamu simuamini, simfuati. Sitokufuata kama sikuamini. Ibn Abbas alikataa kumfuata Muawiya, sahaba takuwa wewe. Ibn Abbas alikataa kumfuata Muawiya, sahaba, mwandishi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema asiniandikie mimi ila fulani. Na Ibn Abbas akanena tukufuate. Mtume ametuambia hivi, tumeona wenyewe sawa, nyinyi mmeona nyinyi kule nyinyi hukumu yenu nyinyi. Hawa hata kutulazimisha sisi watu Saudia tuishi kamwe. Pengine walikuwa wakiangalia disco lao, maana Saudia sasa usihesabu tena ndio ile kabisa. Usia yafanyikao Saudia kwetu hayafanyika. Zamani ilikuwa Saudia kweli ukitaja miji ya elimu, miji ya wacha Mungu. Sasa yao uhuni mwingi tu. Wanazuoni hushikwa wakifungiwa. Nyi hawawaelezi hawafuata Saudia maovu yaliyoko Saudia. Hawawezi kwa sababu wajua wakiwaeleza tu. Lakini ulizeni wanazuoni wangapi wako ndani mpaka sasa wakisudia, wanazuoni wacha Mungu. Ni nini? Wamekataza munkar tu tia ndani. So watu takasenti nyuketizie munkar haifai haifai haifai. Wametiwa ndani, wengine wamehukumiwa kunyongwa kwa kukataza munkar ndani ya Saudia. Na walobakia wamenyamaa kimya kimya. Wewe wajua Saudia sasa hivi hakuna ruhusa kutoa darasa kwa spika. Hakuna. Licha kutoa darasa hii swala sisi hapa tulikitaraghani Ramadhani watu wakiswalishana kwa maspika. Saudia hakuna. Ukifungua spika ya nde ndani. Umefanya nini? Kwa nini ufungue spika ya nde? Swali wewe tu ndani. La haula wala quwwata illa billah. Sisi tuna neema jamani. Alhamdulillah. Kwa hiyo umoja ni katika kuheshimiana. Umoja si katika kufunga siku moja, wala umoja si katika kuswali. Wewe swali saa 2, wewe swali saa 1, haina neno. Mimi niheshimu kwamba wewe umeswali na mimi nikuheshimu kwamba na mimi nimefanya nini? Nimeswali. Lakini ati kwamba tunataka tuwe pamoja, tulete umoja. Yemen na Saudia wana mipaka. Muyemen akitaka kwenda Umra mpaka apply visa. Mwingereza huya bila visa. Wanaoheshimiwa nani hapo? Faida ya Saudia na Yemen kufunga siku moja imewasaidia nini? Kulaidi siku moja. Hono ndo moja. Nyi hulaidi siku moja, mabomu yote yenu nyinyi mkitengeza huyajaribia kwa wa Yemen. Asli ya zita za Yemen ni Wasuudi. Wasuudi na Waimarati. Sasa faida kwa wao mamoja, Waarabu, lugha moja, dini moja. Lakini huwachapa wendani wao kweli kweli. Sasa faida ya kufunga ya kulaidi siku ya Alhamisi imeleta natija gani? Hivi kuna Muislamu mwenye imani yake ajuao tarehe ya vita vya Yemen na Saudia anene, Saudia na mashallah mashallah, Wamoya wameswali Idi siku moja. Idi siku moja. Ingekuwa raha kwamba kuswali Idi siku moja ndio maana yake nyuma moja. Hata Somalia watu swali Idi siku moja, lakini angalia wanapochapana wa Somalia kwa Somalia. Sasa faida ya kuswali siku moja iko hiyo faida. Nyinyi mchapana nyinyi kwa nyinyi, huwezi kwenda mahala. Ukiketi kwenye hoteli waogopa utalepuliwa sasa yao. Sasa faida ya kuswali Idi siku moja. Lakini wewe umekwenda kuswali, mimi nikakwambia mimi nalaidina. Juma ngapi? Alhamisi. Na mimi nikiswali Ijumaa uniambie mimi nalaidina. Sawa. Tumeheshimiana. Lakini tatizo ni kwamba, na tatizo kubwa ni wanaoswali mwanzo. Sisi hatuwalau swalini. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.